Akizungumza na Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Abdalla Saidi Mtinika amesema kuwa halmashauri ya manispaa ya Temeke ina mpango mkakati wa kujenga vyumba madarasa 114 ambapo mpaka hivi sasa wamekamilisha ujenzi wa madarasa 54 na wanaendelea na ujenzi wa madarasa 60 ya shule za sekondari.
Na hivi mpaka tunapozungumza tayari madarasa 50 yameshakamilika na yako tayari kwa ajili ya kutumika, madarasa 54, na madarasa 60 yapo yanamaliziwa kwa ajili ya kufikia lengo la madarasa 114, ambapo tutakuwa tumekidhi ile haja ya uhitaji wa vyumba ambavyo tulikuwa tukivitaka kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari.
Kwa upande mwingine, mstahiki meya Abdalla Saidi Mtinika amesema kuwa wameanza ujenzi pia wa shule ya msingi Mbande Kisewe kwa lengo la kuondokana na changamoto ya madarasa kwa shule za msingi.
Elimu ya msingi napo kumekuwa na ongezeko la watoto wa darasa la kwanza. Kama unavyojua, Temeke ni wilaya ambayo watoto wengi wanazaliwa. Kwa wastani kwa siku karibu watoto 120 wanazaliwa katika hospitali zetu. Kwa hiyo ni wengi. Kwa hata ukitazama maoteo ya waliojiandikisha darasa la kwanza pia mwaka huu kuna shule zina watoto wengi, na tumeanza na ujenzi wa shule mpya ya Mbande Kisewe, na juzi nilikuwa hapo tukisafisha eneo na wananchi, na tunajenga madarasa 40 kuanzia sasa. Tayari mkandarasi yuko site ameshaanza kujenga. Na kwa mkakati wa kudumu sasa hivi Temeke tunaanza kujenga madarasa ya ghorofa. Tunaamini huu mfumo sasa wa madarasa ya chini imekuwa kila wakati ukituhitaji kujenga mingine na mingine. Sasa tumeibuka na mkakati wa kujenga madarasa ya ghorofa na tunaanza na shule mpya kwa madarasa 40 katika shule ya Mbande Kisewe, shule ya msingi. Tutaamini mambo ya mrundikano tutapambana nayo vizuri.
Hata hivyo, mstahiki meya Abdalla Mtinika amesema kuwa endapo halmashauri ya manispaa ya Temeke itaona ipo haja wadau wengine kuwashirikisha katika juhudi za ujenzi wa miundombinu ya madarasa katika manispaa hiyo, basi watawashirikisha.
Kwanza kama halmashauri tupo katika mkakati wa kutimiza wajibu wetu wa kuhakikisha mambo kutokana na vile tulivyojipangia madarasa 114 yakamilike, lakini pia upande wa elimu ya msingi tunaboresha madarasa pia katika shule mbalimbali, lakini tunajenga shule mpya ya madarasa 40, lakini pia tunatengeneza madawati 12,600. Mpaka tunapozungumza madawati 8,000 tayari yameshasambazwa, mengine yanaendelea kusambazwa. Baada ya kumaliza hatua hii, kama patakuwa na uhitaji wa mambo sasa ya kushirikisha wadau baada ya mikakati yetu kufikia hatua ya kuridhisha, basi tutaona tutashughulikia vipi. Lakini kwa sasa kipaumbele chetu ni kutimiza wajibu na kufikia lengo ndani ya wakati ili watoto wawepo madarasani.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.